Ndugu wa Tanzania, leo nina mambo machache ya kuzungumzia kuhusiana na taarifa ambayo nimeipata katika mtandao wa Jamii Forums, mtandao unaohusiana na ubunge wa ndugu Tundu Lissu. Lakini kabla ya hapo, ningependa tu kujibu swala fulani au kuzungumzia swala fulani ambalo maswala au mawili matatu ambayo aliyazungumzia ndugu mmoja anayeitwa Musiba, ambaye huwa huyu ndugu anatumwa na amelipwa fedha nyingi sana za kifisadi kwa kupitia Air Tanzania, kwa kupitia TANESCO, DAWASCO and so forth, na hata kufunguliwa ofisi Dodoma. Ninyi wa Tanzania mjiulize, TANESCO hawawezi hata kuzalisha umeme wa kutosha nchi nzima. Advertisement wanahitaji ya nini kwenda kuifanya kwenye mtandao ambao hata hauna gravitas wa Musiba? Kama huo sio wizi wa fedha za umma ni nini? Air Tanzania wanaokula hasara wanaenda kukarabati ndege kwa bilioni 13 za Kitanzania. Hizo fedha ambazo wanazo za kwenda kulipa kwenye mitandao wa kwenye YouTube na magazeti uchwara ya kufungia nyama ya Musiba, hizo fedha wanazipata wapi? Kama si fedha zinapitishwa kama money laundry kutoka hazina kumlipa huyu anayetumwa kuzungumza mambo ya kipuuzi ya uongo na kutishia watu na kuchafua watu majina yao. Huyu ndugu Musiba pamoja na wengi wanaotumwa hajaesha kusema kwamba ati Chadema, akiwataja na baadhi kwamba ndio wanaohusika katika kumpiga Tundu Lissu risasi. Kumbe kama mnajua waliompiga Tundu Lissu risasi ni Chadema, mnangoja nini? Kwa nini msiwakamate mkawapeleka mahakamani na sisi tukaona uhusika wao ni nini? Mnawahurumia nini? Mnawapendea nini? Go and tell those words to the birds. Kaambieni hayo maneno ndege wa angani. Alafu at the same time anasema kwamba Tundu Lissu ni mtu hatari, ni msaliti. Alafu huyu ndugu anazungumza eti anajua kikao cha siri kilichokifanyika Arusha, nafikiri ni Golden Rose, akawataja na waliokusanyika pale, ati wanapanga kuangusha utawala wa Rais Magufuli. Yaani watu wanakaa hotelini kupanga uhaini. And funny thing, watu wamekaa hotelini kupanga uhaini, wanakuwa mpaka na MC, akamtaja na MC Bamanga, whatever the name was it, akamtaja aliyekuwa MC kwenye hicho kikao. As if wana control na kila kitu kilichoko katika hiyo hoteli, wana control na wateja wengine, wana control na electronics zilizoko katika hizo hoteli, hiyo hoteli, mpaka wawe na confidence ya kwenda kufanyia kikao cha uhaini kwenye hoteli. Na si hivyo tu, ati katika hicho kikao akatokea mmoja ambaye aliwahoji wakamfukuzilia nje. Hata majambazi tu wanaopanga kwenda kuvunja kibenki, kitawi cha benki, akitokea mmoja wapo akipingana nao, they will kill him. They are not going to send him outside akatoe taarifa. Ndio itakuwa watu ambao wanapanga uhaini wa kuangusha serikali wakafanyia hotelini, alafu mmoja wao wahoji na kupingana nao wamfukuzie nje. What a nonsense. Huyo mtu anayemtuma huyu Taahira aliyedondokewa na nazi akiwa mtoto, mama yake akaona kwamba ni kupoteza hela kutibu ubongo, akaamua kushona tu fuvu. I think hata Musiba mwenyewe he is smarter than him. Kama unaweza kumlipa Musiba fedha za walipa kodi kuzungumza utumbo wa aina ile, somebody need to preserve your head after your baada ya kuja kuondoka hapa duniani, kichwa chako kinatakiwa kiwekwe kwenye maabara, waje wakachunguze ulikuwa na akili ya utaahira kiasi gani. Huyu Tundu Lissu ambaye mnasema kwamba ameshambuliwa na Chadema, mmejaribu tafuta sana jinsi ya kumhoji driver wa Tundu Lissu na mlinzi wake ameuawa, si and so forth. Kama mnajua yote hayo, Chadema hao waliompiga Tundu Lissu risasi mnawaonea huruma wa nini? Msiwachunguze. Kwa nini msilete wachunguzi wa nje wakatueleza kwamba machadema hawa ndio wamemuua Tundu Lissu ili waichafue serikali ya John Pombe Magufuli? Mnasita nini kuleta FBI na Mossad na Scotland Yard ili wawakamate hao Chadema waliompiga Tundu Lissu risasi, wasafishe jina la serikali. Pumbavu sana, pumbavu kweli kweli, wala sio kidogo. Anyway, ngoja nizungumzie hii habari nimekuta ya Jamii Forums ambayo inakinzana sana na upuuzi wanaoueneza kila siku. Magufuli sasa hivi ajenda yake kubwa ni kutuma mataahira na anawalipa. Ili ninawasomea hii barua ambayo imeandikwa na Tundu Lissu katika, au taarifa ambayo imeandikwa na Tundu Lissu iliyoko katika ukurasa wa Jamii Forums. Taarifa hii inasema kwamba baada ya risasi kushindwa, wanataka kunivua ubunge. Nimepata taarifa kutoka kwa watu wawili tofauti kwamba kuna mkakati unaandaliwa na wa kunivua ubunge wa jimbo la Singida Mashariki. Mkakati huo unahusisha Ikulu ya Rais John Pombe Magufuli na uongozi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Spika Ndugai. Hoja inayojengwa na wakubwa hawa ni kwamba mimi ni mtoro wa bunge. Yaani sijamwandikia katibu wa bunge taarifa yoyote ya maandishi kuhusu kuumwa kwangu wala matibabu yangu na kadhalika. Kwa maneno mengine, sijahudhuria vikao vya bunge tangu tarehe 7 Septemba mwaka 2017 hadi sasa bila sababu au taarifa yoyote rasmi. Sina sababu yoyote ya kutilia shaka taarifa hizi. Walionipatia ni watu wenye thamana kubwa bungeni na kwenye serikali ya Magufuli. Sijashangazwa na kuwepo kwa mkakati huu. Visa na chuki ndio umekuwa utamaduni wa kawaida ya serikali ya Magufuli. Kilichonishangaza ni hoja zinazojengwa kuhalalisha uovu huu. Ni taarifa gani ya maandishi watu hawa wanahitaji wakati nilishambuliwa nikiwa kwenye vikao vya bunge Dodoma? Nilipelekwa Nairobi nikiwa sijitambui kutokea hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma. Baada ya kikao kilichomshirikisha katibu mkuu wa bunge wakati huo, ndugu Thomas Kashililah, Dr. Thomas Kashililah, spika wa bunge Ndugai na naibu spika Tulia Ackson. Waziri wa afya Ummy Mwalimu na katibu mkuu wake Dr. Ulisubisya Mpoki walikuwepo kwenye kikao hicho. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi wakati huo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuwepo, na nilisindikizwa mpaka Nairobi hospitali na daktari kutoka Dodoma, kutoka hospitali kuu ya Dodoma. Wakati wote ambao nimekuwa kwenye matibabu, uongozi wa bunge umewasiliana kwa maandishi na wawakilishi wa familia yangu kuhusu matibabu yangu. Wametoa matamko mengi hadharani kuhusu kushambuliwa kwangu na kuhusu matibabu yangu. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuja kuniona nikiwa hospitalini Nairobi. Balozi wa Tanzania Ubelgiji Joseph Sokoine amekuja kuniona hospitalini Leuven mara mbili. Ni Spika Ndugai na uongozi wote wa bunge akiwemo katibu wake wa bunge Stephen Kagaigai na maafisa wake ndio hawajawahi kukanyaga hospitalini kuja kumwangalia mgonjwa wao aliyeumizwa vibaya akiwa bungeni. Katika mojawapo ya barua alizowahi kuandika familia yangu, katibu wa bunge Kagaigai aliahidi kwamba timu ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili ingekuja kunitembelea Nairobi au Leuven. Mwaka mzima umepita na sijawaona. Ni wazi kwa hiyo kwamba uongozi wa bunge haujawahi kujihangaisha na mimi na matibabu yangu kwa namna yoyote ile zaidi ya kuninyima haki zangu za matibabu kinyume na sheria ya uendeshaji wa bunge. Katika mazingira haya, ni kitu gani ambacho hawakukifahamu kuhusu kushambuliwa na kuumizwa kwangu na kuhusu matibabu yangu ambako kunahitaji Waandikiwe barua rasmi. Na waandikiwe barua gani zaidi ya barua 4 au 5 ambazo wamekwisha andikiwa na kaka yangu wakili Alute Mughai na ambazo wameshazijibu. Ninachoona ni hiki: walitaka nife kwa risasi, ikashindikana. Wakataka nife kwa kukosa matibabu na huduma nyingine kama mgonjwa, ikashindikana. Sasa wanataka kunifuta ubunge kwa mabavu, itashindikana vile vile. Badala ya kuona aibu na kukaa kimya, wanataka kuzima moto kwa kumwagia petroli. Hautazimika, utawaka zaidi. Na kwa kufanya hivyo watajianika hadharani ili dunia nzima ishuhudie uovu wao. Mwisho wa kusoma.